Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Pugu Marathon ni initiative au ni mkakati ambao unalenga kuadhimisha baadhi ya mambo ambayo yanafungamana nasi. Pale Pugu panabeba historia nzito, historia inayogusa imani ya Kanisa Katoliki, lakini historia pia inayogusa nchi yetu kwa upande wa masuala ya ukombozi, na historia ambayo inagusa elimu katika nchi hii. Wamisionari wa kwanza waliotua Dar es Salaam kama Dar es Salaam walianza kuweka makao yao pale Pugu mwaka 1889. Kiacha hiyo, pale Pugu pia pana shule ambayo ilijengwa kwa lengo la kuwapatia vijana wa nchi hii elimu ya shule ya sekondari A level, yaani form 5 na 6, ili wakimaliza elimu pale waweze kuingia katika masomo ya ngazi ya tatu, yaani ngazi ya vyuo. Pale Pugu pia pamewashirikisha au pamewahusisha wawili kati ya viongozi wa taifa hili. Mwalimu Nyerere kama mnavyojua, kabla ya kuingia kwenye uongozi kama rais, alifundisha pale Pugu Sekondari, na ndipo alipoondokea kwenda kufanya sasa harakati za kuipeleka nchi yetu kwenye uhuru. Licha ya hayo, rais wa tatu wa nchi hii hayati Benjamin Mkapa ni kati ya wale waliosoma Pugu. Kwa hiyo Pugu panabeba uzito wa pekee, pana umuhimu wake. Kwa hiyo uamuzi wa kutengeneza Pugu Marathon unazingatia hayo yote, na hii Pugu Marathon itafanyika mara ya kwanza mwaka huu tarehe 27 mwezi Mei. Tarehe 27 mwezi Mei ndipo itakapofanyika mara ya kwanza Pugu Marathon. Naamini kwamba mmepewa karatasi ambayo inatoa kidogo maelezo kuhusu kitakachofanyika. Licha ya mwaka huu, hiyo Pugu Marathon itafanyika kila mwaka wiki ya mwisho ya mwezi Mei. Tunapenda kuwahabarisha watu kuhusu hilo na kuwaalika washiriki vizuri au washiriki kwa moyo mkunjufu katika maadhimisho hayo ya Pugu Marathon. Kuna watakao kimbia kilomita 2, kuna ambao watakimbia kilomita 5, kuna wale watakao kimbia kilomita 21. Samahani, nimeongezewa na kilomita 10 pia. Kwa hiyo 2, 5, 10, 21. Na niongeze kwamba mbio hizi zimesajiliwa. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaibuliwa tu, zimesajiliwa rasmi. Wa kufanya mazoezi tayari unadokezwa katika zoezi hilo la marathon, na kwamba litafanyika kila mwaka.
Ni ujumbe tosha kwamba tunawaalika wananchi kuwa watu wa mazoezi kusudi afya zao ziwe kwenye viwango vinavyotakiwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.